Nipende kutoa wito kwenu. Ninyi mna bahati, mpo mpakani, mpaka wa Malawi. Mnaweza mkaendelea kufanya kilimo chenu chenye tija, mkalisha wilaya ya Ileje, mkalisha mkoa wa Songwe na mikoa yetu jirani, lakini tukalisha hata Malawi pia. Kwa niwaombeni, mkopo mliopata muutumie vizuri sana, mfanye marejesho. Naamini mwisho wa marejesho mtakuwa mmepata faida, na kwa sababu afisa maendeleo yupo, tunakuomba watakapomaliza mkopo wao basi mwakopeshe zaidi ili waweze kufanya kilimo chenye tija zaidi. Lakini pia ndugu zanguni, naombeni mtambue Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana. Chama cha Mapinduzi kinawathamini sana. Tunaombeni kwa imani ile ile mliokuwa nayo wakati mnaandika andiko la kuomba mkopo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikawapeni mkopo, tunaombeni imani hiyo hiyo muendelee kuwa nayo siku zote. Hakuna kimbilio sahihi kama Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, nipende kuipongeza serikali kwa ujumla. Imeweza kuwanufaisha vijana wengi zaidi. Mtao ukiona kikundi cha bodaboda pale kimepata zaidi ya milioni 13. Ninyi mmepata milioni 18. Kuna vikundi vingine vingi tunaenda kuviona. Kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali na kuwathamini sana vijana. Sisi kama vijana wa mkoa wa Songwe tunamshukuru sana.
Viva vijana, viva! Viva! Viva Samia, viva! Viva! Viva uongozi wa mkoa, viva!